We mtoto, najua wewe sio mjukuu wangu, ila wewe ni nani na unataka nini hapa nyumbani kwangu?
Mimi ni mjukuu wako, na kuhusu ninachokitaka utakijua baadaye.
Nisikilize, kama nitaamua kutumia nguvu yangu kukutambua, utaumia sana, maana huwa sina mchezo kabisa na watu wanaotaka kucheza na akili yangu. Na kama kuna kitu chochote unakihitaji kutoka kwangu, ni vyema ukaweza kuzungumza, nikakupa ukaniacha kwa usalama.
Mwasi ni mali yetu, tunamwangalia na kumlinda kwa sababu nguvu alizonazo ni mali ya ukoo wetu, ukoo wa Kadiboma.
Hii inawezekana vipi?
Wow. Chef Kijiko.
Haya, umeniweka hapa muda mrefu, sijui unataka kuniambia nini. Na si yasiyo hayo maneno yako nakupenda nakupenda sitaki. Haya, umeniitia nini?
Unafikiri mimi nina jambo gani jipya zaidi ya kukueleza tu hisia zangu kila siku? Kwa namna ninavyokupenda mimi mtoto wa watu, niko tayari kutoa hata uhai wangu. Japokuwa mamangu ananiombea kila siku niishi milele, lakini mbwa mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Kwani unataka kunielewa jamani?
Hebu niache mimi. Niambie ulichoniitia mimi niondoke zangu, unanichelewesha.
Sawa. Na umbea wa moto moto, yani uko fire. Yani nina jambo zito mno, nimeshindwa kulivumilia kwa kweli. Ikaba langu mimi la Kichina lishaanza kupata moto.
Hapo sasa ndo ninapokupendea. Umbea gani unataka kuniambia?
Yaani mimi nikikuambia kuhusu umbea ndo hapo unaponipendaga. Ila nikikwambia mimi nakupenda, nataka mambo, nataka mishenyento, unafanya a a a, ila umbea tu ndo unautaka, si ndio?
Hebu niambie bana, acha kuchelewesha muda. Mimi hapa nilipo na washawasha na wewe umbea.
Sawa. Haina tatizo kwa sababu hapa nilipo kaba langu linapata moto, acha tu nikueleze. Unajua bwana Njenje ame nani ame Sasa hiki Njenje kinafanya nini hiki? Kwa bahati mbaya mimi nikiteleza hiki kinafanya nini hiki? Hiki kikiingiza hata sikioni kinapita piu. We. Siwezi kuwa na kibamia kama hicho kwa kweli. Sema nitakurudia.
Asa mbona unataka bila kuniambia wewe umbea? We Sengo, mbona sielewi jamani, kibamia kimefanyaje tena? Ila huyu naye.
Hivi unajua huyu mtoto alikuja nyumbani kwangu? Tena alikuwa amevaa nguo za asili.
Mbona mimi toka asubuhi niko naye hapa? Hajatoka jana kokote. Au umeweza kuchanganyikiwa mkuu?
Nisikilize Bibi Jeni. Hapa kuna haja ya kufanya uchunguzi ili tuweze kujua ni nani yupo nyuma ya huu mchezo. Sio bure, kuna kitu.
Yaani hapa unaweza kukwepa jiwe nafikiri linakuja kwako kwenda kwa jirani yako. Huu mzigo matatizo bosi, umeshakuangukia. Mambo.
Mambo vipi? Hebu rudi hapa wewe. Mambo vipi? Ndo nini kusalimiana mbali? Unanisalimia kama mbwa, eh? Wakati mimi nakuja kwa baba yako tunapiga story, tunaongea pale. Ina maana wewe mimi unijui Mwasi kweli? Wewe sio kunifanyia mimi hivi bwana.
Eti mambo. Yaani unanitupia mimi salamu, unanitupia mimi salamu. Eh? Acha mimi nikupe ushauri Mwasi. Umeelewa sio? Mimi ushauri wangu Mwasi, wewe kubali kuolewa na baba yako. Unajua kwa nini? Baba yako ashakutumia yule, na wewe ushamtumia babako. Hata ukubali ukatae, tayari nyinyi mshatumiana. Historia itabaki hivyo milele. Sasa ya nini yote kujitesa? Kubali tu, usisikilize maneno ya watu. Maneno ya kuambiwa sio mazuri.
Njenje, kama salamu nakupa ilikuwa inatosha. Alafu mimi najua umenisimamisha na unaniambia kitu cha msingi na cha maana. Kumbe unaongelea upumbavu ambao kwangu hauna maana. Sihitaji kuolewa na baba yangu. Sijui umenielewa? Kama amekutuma wewe ni cha wake, sijui ni mjumbe wake. Usambaze kadi na vijola. Sihitaji hiyo ndoa mimi na Kakoso. Tafadhali na kuheshimu. Be careful.
Mwasi, kwa wewe unaniongelea mimi Kiingereza kweli? Uko serious kabisa? Unaniongelea mimi Kiingereza? Mwasi, mimi ni rafiki wa baba yako. Rafiki wa baba yako ni baba yako huyo, muheshimu. Nyinyi hizi elimu tunazowapa zinawatia kiburi kumbe. Kumbe kwenda kwenda hizi English course ndo mje kutuchambia sisi eti carefully, carefully, carefully. Mimi mwenyewe nakiweza iko kukichapa iko. Wewe nimeshakupa ushauri, nisikilize nikwambie. Dunia hii tumejazana kwa sababu ya ushirikiano. Soma kitabu Enzi za Adamu huko. Adamu anazaa mtoto, huyu anazaa mtoto, huyu anaenda na mua, huyu anamua. Ndio maana leo tumejaliana hivi kibao. Na wewe fata huyu hiyo mila. Sasa pale tu tofauti ni kidogo. Adamu ndo kamla mwanawe. Hii utofauti, babako akafanya utofauti, Adamu ndo kamla mwanawe. Kule kwa mdogo na mdogo wanachukuana. Abeli kamchukua sijui nani, huku mdingi mwenyewe sasa. Kubali tu baba.
Njenje, sitaki kusikia hizo story. Na kujua vizuri ni chawa Kakoso. Kama amekutuma, sitaki mazoea na mimi. Kaa mbali na mimi.
Wewe unanipiga misingi. Ah, umevuka mipaka. Mwasi, umevuka mipaka. Aya. Nitawachezea tu shere. Siku mtu yote akija kunijua mimi ni nani na anataka nini kwako, unaweza ukaniamkia. Nitakusaidia tu.
Shaza, mbona naona kama hauko sawa?
Hapana, mimi niko sawa. Huenda siku tu ya leo ndio iko hivyo, lakini mimi niko sawa.
Ina maana sasa tumeanza kufichana.
Hapana, haina haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu mimi, niko sawa. Ila ni Mwasi.
Mwasi?
Ndiyo. Nakuwa hapa na dada yake. Ila haina haja ya kuongelea kuhusu Mwasi na dada yake, maana mambo yenyewe ni kama ya upuuzi tu. Niko sawa.
Ina maana Mwasi na dada yake walikuja hapa nyumbani tena? Na walikuja kufuata nini hasa?
Walikuja, dada yake alikuwa na mazungumzo na mimi na nadhani tushayamaliza.
Nilishakwambia sitaki kumuona tena Mwasi akikanyaga hapa. Sitaki kumuona Mwasi katika macho yangu, kwa sababu Mwasi ndo anayekufanya uwe katika hali hiyo. Aha. Mwasi kuna kitu anakitafuta. Sasa ngoja nitamuonyesha.
Rose, nakwambia haina haja ya kuambia. Kila kitu kitakuwa sawa na hata sasa niko sawa tu.
Wewe bwana, mimi hapa kilichonileta kwako kitu kimoja tu. Kwanza nataka nikuonye ukae mbali na ule mtoto Rose, kwa sababu yule mwanamke wangu mimi. Alafu wewe unavyoenda kutiatia maneno pale, mimi nifukuzwe kwao, wewe unajifanya unampa hongo mzee wake yule, unajikuta una hela, nitakuja nikuvunje mtima huo.
Nisikilize wewe. Sawa. Alafu mimi sipendagi kuimbaga sana taarabu. Kama wewe kweli mtoto wa kiume na unajiweza, toa pesa. Yaani nguvu za kiume ni pesa. Msipigane makelele tu mnakula mkongo sijui nini. Nguvu za kiume ni pesa mjomba. Kama huna pesa kaa mbali. Alafu tabia ya kumfatafata kipenzi changu na hauna hata mia kwenye suruali yako, ukome. Nadhani hivi vitimbwi vinavyokutokea haujui vinatoka wapi. Sasa ukiendelea vitazidi zaidi ya hivyo. Na ukiendelea kufatafata njia zangu, Nitaondoka na hizo nyaraka za serikali nikazitie kwenye begi. Sijui umenielewa?
Bwana wewe usinitishe bwana wewe bwana. Mimi mtoto Kimakonde, hakuna mtu nzima yoyote asiyenijua mtaa huu. Ulizi ya Choro Nyabinda kule, ulizi ya Chanika kote huku. Ukiuliza Konde Boy unaambiwa mmoja tu, King Mapowanzi Dole. Tena usinichezee, umesikia wewe? Usitake nitumie nguvu zangu za upande wa nne huo. Nyie si mna pande mbili, mimi nina pande nne kama ngadu.
Shika bega mimi.
Acha bwana. Nikatamwa. Mtoto mdogo mchawi, Wazaramo nyinyi kulishishana uchawi tu ndo ninachojua.
Sasa naomba ukae mbali na Rose. Yaani nisisikie hata harufu yako inamkaribia. Nikisikia we Makonde, Makonde, utanijua mimi ni nani.
Tena wewe mtoto hujui. Mimi mwenzako yule mtoto nimemuonja mara hizo mbili, nimengida wewe. Wewe umengida mara ngapi wewe?
Nisikilize, yani mimi ningetaka kula nisingekula tu vile vyote vyote mimi ningekula. Sema bado tunauvutia kasi. Hujasikia mambo ya nani ya mzee Yusufu? Tunauvutia kasi. Yaani nikitaka kula mimi nakula hadi kile ambacho wewe hujakula. Kijana, nikwambie sasa. Sema nauvutia tu kasi. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kumfuata muda wote na ujisikia mimi. Muda wowote ule. Yaani muda ambao wewe unahangaika kwenye madirisha, mimi nina uwezo kukaa naye. Kwa kaa mbali. Ukirudia, ondoka na hizo nyaraka za serikali.
Wewe tena uniheshimu, mali ya serikali, sina mtaji mwingine kama utoka hapa. Huna chochote unachojua wewe, wazazi wako wamekurithisha uchawi tu. Kutwa nzima ukitembea barabarani unanuka tunguli tunguli tu kama mtoto wa nganga. Ah, yani kweli watu wanabadilika jamani, kweli tunatofautiana. Sisi Mtwara kule mtu akitaka kurithisha mwanae analithisha shamba la mikorosho, analithisha ufuta, lakini hawa Wazaramo wao wanalithisha na uchawi tu. Ah, ani katamo wako hapo, inabidi nikachukua mizizi ya ming'oko.
Shoga yangu dada we, chicha limekolea nazi sasa hivi, mambo yamezidi kupamba moto.
Haya, kuna nini tena kwa shoga yangu?
Nilimwambia Kakoso kuhusu yule mtoto. Shoo nimekaa naye naongea naye tunajadili jadili, ghafla tukapita shu na viungo vya asili.
Wewe tena mtoto ameshakuwa hivyo? Mbona kama anataka kutuletea maajabu sasa hivi? Tena na viungo vya asili kabisa? Hapana, mimi nahisi kama kuna jambo hapa. Kuna kitu ndani ya box. Alafu nahisi kama huyu mzee kama anataka kutuchezea, Kakoso hapa anataka kucheza mchezo ambao kama mchezo wa kitoto. Umeelewa shoga yangu? Kwa hapa tunachotakiwa tuwe makini. La sivyo tutatoka na mizizi ya pua.
Kibaya zaidi sasa, Feti karudi.
Hao Feti anarudije hapa? Anarudije? Mbona sijapaelewa hapa? Feti anarudije? Na nani kamrudisha? Na imekuwaje amerudi?
Shoga hajamrudisha yeye. Hapa kuna mtu kati hapa ambaye hajulikana nani. Feti karudi. Mbona mguu kachanganyikiwa? Mambo moto fire dada.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Sasa cha msingi hapa shoga yangu ni kukaa tu makini. Maana tukiwa tuangalie upande sahihi. Tukimchagua Kakoso akizama tuzama naye. Hapa cha msingi ni kukaa kubaki njia kuu. Huku hatupo, huku hatupo. Ama unasemaje mkubwa mwenzangu?
Hilo ndo neno.
Sabari ndo kama hiyo. Cha msingi hapa ni umakini tu. Wanacheza na akili zetu na sisi tucheze na akili zao.
Swarakta.
Sasa je.
Ehe, bora nimekuona. Mwana Isaya wewe usiokuwa na haya. Sikiliza nikwambie. Na kutahadharisha binti. Kwa sasa niko mbioni kurudi kwenye utawala wangu. Tafadhali, kama unayapenda maisha yako, kaa mbali na Shahzad. Nitakufanya kitu ambacho haujui kufanya kwenye maisha yako yote. Umesikiliza wewe binti ambaye hujui kujisafisha? Maana nimesikia watoto 2000 hamjui kujisafisha. Mnachowaza kubandika kucha, kubandika kope, muda wote kusnap, kuchati. Hamjui kujisafisha wala hamjui kupika, hamjui vitu. Sikiliza. Naomba uwe mbali na mwanaume wangu kabla sijakuonyesha ulimwengu ulivyo.
Umemaliza?
Kwani nilipoanza nilikutaarifu?
Utajua mwenyewe eti Shazadi ni mwanaume wangu, mume wangu. Aya, nionyeshe hicho cheti cha ndoa. Nionyeshe cheti cha ndoa. Wewe hunifikii kwa lolote, na mimi Shazadi ni mwanaume wangu na lazima anioe. Upo bibi? Tachezewa wechezewa, ukimaliza kwenda. Ai!
Napenda sana binti ambayo yenye viburi kama wewe unayejiamini, ambaye haujui mwanzo wala mwisho wa maisha yako. Nilichokuambia namaanisha kaa mbali na mwanaume wangu kabla sijakufanya kitu kibaya. Umesikia wewe?
Mwasi.
Nakusikiliza baba.
Mwasi, kesho kutwa ni ndoa yangu mimi na wewe, hivyo inabidi ufanye maandalizi kwa sababu unaenda kuwa mke wa mtu.
Haina haja maandalizi. Mandhari umeshaamua. Mimi siwezi kupinga chochote kile ambacho umeamua wewe baba yangu. Nasubiria tu hiyo siku ya ndoa.
Ni sawa, lakini pia huwa kuna maandalizi kwa mtu ambaye anayetakiwa kuolewa, na hautotakiwa kwenda sehemu yoyote, hata kama itakuwa ni dukani. Unapaswa kutulia humu humu ndani.
Sawa baba.
Zom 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 zom.